Na katika mwongozo wa maisha utakaotupa tutahakikisha tunatafuta kheri mpaka tuingie katika radhi zako. Baada ya hapo Allah akasema sawa, kama mmekubali na kupelekeni katika eneo ambalo roho hii ambayo tulikuwa tunazungumza hapa, muwe na zana za kazi zitakazokuwezesheni nyinyi kutekeleza haya makubaliano, ili iwe ni sababu ya kutafuta kheri katika maisha yenu muipate. Kila mtu amepita katika tumbo la mama yake. Ndani ya mle tumbo la mama ikawa ni kama kiwanda ambacho maji yaliyoingia yakazaa pua, yakazaa macho. Mtu anapewa zana za kazi za kutekeleza yale makubaliano tuliyoyaweka baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukamwahidi kabisa kwamba Mola wetu mlezi, wewe ndiye ambaye hasa unapaswa kutuelekeza na kutupa utaratibu wa maisha, kwa sababu sisi ni watafuta kheri katika maisha yetu. Angalia sasa jambo jingine. Wakati tunapewa zana hizi za kazi, hakuna mtu wa aina yoyote atakayekuwa na uwezo wa kutengeneza kwa namna yoyote itakayokuwa ikiharibika moja katika zana hizi. Kwa mfano, tujalie kuna mtu hapa amekuja akasema, jamani, mimi ni daktari bingwa, nimetoka Marekani na dunia yote inanitambua kwamba mimi nao uwezo wa kutibu matatizo ya mwanadamu kwa namna yote atakavyokuwa anaumwa. Sasa nahitaji watu 10 waje hapa mbele. Halafu amekamata sindano mkononi akasema, nyinyi watu 10 mliokuja hapa mbele, nataka kila mmoja nitoboe macho yake yote mawili, halafu nitarudisha, nitawatibu mbaki kama vile mlivyokuwa mwanzo. Nani anakubali humu msikitini? Nyanyua mkono. Hakuna anayekubali, si ndio? Kwa nini? Zana hii ya kazi ya kuonea, uone maneno ya Mwenyezi Mungu unasoma, uone wakati unakwenda kwenye ibada na mambo mengine. Utlubul khaira dahrakum, tafuteni kheri katika maisha yenu yote. Mwenyezi Mungu ametupa zana hizi za kazi zitumike katika utaratibu ambao ni mzuri sana. Jicho tu hakuna mtu wa kuweza kulitengeneza likawa kama lilivyo katika namna alivyokuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake neema hii sio neema ya kuchezea. Ukienda hospitali unaumwa, watakwambia tu bana, tumekupima itabidi tukupe miwani. Wewe una tatizo la kuona mbali au karibu. Na kama una matatizo yote mawili kwa wakati mmoja, miwani ile itachongwa kwa namna mbili, sehemu ya juu na ya chini. Ukitaka kuona karibu unapandisha kidogo, na ukitaka kuona mbali unaiweka hivi, unachungulia namna hii. Ndio mwisho wa juhudi za madaktari. Je, kupitia jicho tu kweli tunaifanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutafuta kheri katika maisha yetu yote? Macho haya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu tunayatumia katika maisha yetu kuhakikisha tunasoma vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu kwa kuyaangalia na kuweza kuelewa maana yake, au tunatumia zaidi muda wetu wa kuangalia TV pamoja na season na mambo mengine? Mtu hakubali kukosa season, mtu hakubali kukosa mechi ya mpira. Lakini muulize asubuhi, macho hayo uliyoyatumia katika neema hizi ulizopewa, je, umesoma aya ngapi katika Qur'ani leo tangu uamke?